Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kupata matokeo ya pointi tatu. Tumepata pointi tatu hivi leo. Leo ni mechi yetu ya tatu. Mechi ya kwanza na ya pili tumesuruhu, hatujafungana, tumetoka bila kufungana. Leo tumeshinda na kujipatia pointi tatu. Hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili nawapongeza sana wachezaji wangu kutokana na jinsi walivyofanya jitihada kuanzia safu ya ulinzi, kati na washambuliaji wa mbele. Wamenisikiliza kwa umakini maelekezo ambayo nimewapa. Tukianzia mabeki mpaka sasa hivi tukianzia golikipa, hakuna golikipa yoyote, hakuna goli lolote ambalo limeingia limeguswa katika nyavu zetu. Hiyo inatokana na uzima au ukamili wa ulinzi. Sasa hivi inaendelea kuwapa mazoezi, naelekeza sana nguvu kwenye upande wa forward wafungaji, kwa sababu tunahitaji sana alama.
Kilichokuwa kimeongezeka siku ya leo ni ari mchezoni ambayo tumeweza kuiweka kwa hali ya juu sana, licha ya kwamba wapinzani wetu waliweza kutukamia ili tusiweze kuscore uzuri, safu yao ilikuwa iko vizuri zaidi, lakini tunashukuru Mungu ari ambayo tulikuwa nayo imeweza kudumu kwa dakika zote 60 ambazo tumeweza kuzicheza na hatimaye tukaweza kupata penalti na tukaweza kuscore goli moja. Sisi kama timu, kwa niaba ya wenzangu, mimi kama nahodha wa kikosi cha Kilosa Kurugenzi Football Club, hayo tumechukua kama ni mapungufu ambayo yameweza kujitokeza, sio mechi hii tu, hata mechi kadha ambazo tumeweza kuzicheza hapo awali, lakini tunaendelea kujitahidi kwa namna ambayo tunaweza ili tuweze kupata nafasi ya kuscore vema kwenye mechi zetu zote ambazo ziko mbele yetu. Kwa hakika mimi niendelee tu kuwashukuru wana Kilosa wote kwa kuendelea kufanya maombi na wasikae kimya, waendelee kupiga nyiradi mbalimbali, dua mbalimbali, sala na maombi kuhakikisha kwamba timu yetu inaweza kupata matokeo, na sisi pia hatuwezi kuwaangusha. Tuliwaahidi tutapata zaidi ya goli moja, lakini bahati mbaya tumepata goli moja kwa siku ya leo. Ni bora zaidi kwa sababu ni pointi tatu ambazo tumeweza kuzipata, lakini hatujaweza kuruhusu goli kwa michezo yetu yote mitatu ambayo tumeshaweza kuicheza mpaka leo.